Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Hopefully kwamba uko poa, unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inaozidi kutrend kwa zile bora kali zenye ukweli pia ndani yake. Right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Dereva bilionea Mohamed Dewji ambaye ametekwa na watu wasiojulikana ameweza kuelezea jinsi ambavyo bosi wake alivyokuwa anaishi na watu. Akizungumza na Clouds FM, dereva huyo amesema kwamba ni jambo la kawaida kwa mfanyabiashara huyo kuweza kuendesha gari lake mwenyewe, kwani alikuwa anaamini ya kwamba ana amani. Mo Dewji ni tajiri, lakini mtu fulani hivi ambaye alikuwa anaishi kama vile sio tajiri, yani alikuwa hana hofu na raia yote, kwa sababu kila mtu alikuwa ni kama vile anajuana naye, aliweza kusema dereva huyo Mohamed Dewji. Dereva huyo Mo ambaye ameweza kufanya kazi kwa Mo tangu mwaka 2001 aliweza kumuelezea kwamba Mo alikuwa ni mtu fulani ambaye anajiamini sana, lakini vile vile amewahi kumtahadharisha ya kwamba awe makini sana, kwani amekuwa akipokea jumbe za vitisho dhidi yake. Kuna kipindi aliniambia huko tunakoelekea inabidi tuwe makini sana. Nikamuuliza kwa nini, akasema ya kwamba anapokea message za vitisho vitisho na haelewi ni kwa nini, ni kama miezi 4 hivi imepita, ndio kitu ambacho aliweza kuongezea. Kwa mujibu wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Mo aliweza kutekwa na watu wasiojulikana katika hoteli ya Colosseum ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam. Polisi bado wapo katika msako kuweza kuwakamata watu ambao walihusika na tukio hilo, na mpaka hivi sasa kuna watu kadhaa ambao wanaoshikiliwa kwa ajili ya uchunguzi wa tukio hilo. Ndo kitu ambacho kimeweza kuhappen. So inakubidi uweze kuwa ni mmoja kati ya wanafamilia karibu sana kuweza kujienjoy na yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutoka hapa ndani. Inakubidi uweze kusubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe.